Nilipofika Kabanga nilikuta Kabanga hata vibanda vya mpira hivi vya kuangalia watu mpira, leo Simba sio wacheza. Kabanga ilikuwa hamna.
Vibandaumiza wanaita, siku zetu hakuna kabisa.
Vibanda miza vilikuwa havipo. Havipo kabisa.
Kama
Yaani nilikuta Waarabu hapa Kabanga ndio wana TV zao nyumbani.
nyumbani.
Kwa hiyo ndani mle walikuwa wanaingia watu wanaojulikana. Kwa hiyo mimi nimefika tu cha kwanza nikaweka banda.
Yaani mtu hela yake
Yaani wewe njoo na uone.
kidogo na ana.
Njoo uone TV, sio TV hizi za Waarabu au wenye hela. Kwa hiyo nikaweka banda, nikaanzisha. Kwa hiyo vijana wote watu wakaanza kuja kuangalia mipira pale, kuangalia movie nini. Baada ya hapo sasa Kabanga pia kitu kingine nilichokianzisha kwa Kabanga. Kabanga nilikuta hapo, kutoka hapa sasa hivi unaenda Kobero unapandishwa baskeli mpaka Kobero boda ya Burundi kule unapanda baskeli, ule mlima unashuka utajua mwenyewe.
Kobero ya boda Burundi ambao wanaziita daladala.
Ehe, utashuka kama ukimchanguka na baskeli shauri. Lakini mimi nilikuja na pikipiki hapa. Pikipiki hiyo ilikuwa ni Kawasaki ya CC 100. Ndio nilikuwa niko ofisini pale. Lakini akitokea mtu wa dharura anataka kwenda boda, naambia mtoe hela. Nalamba hela nashuka zangu Burundi. Kwa hiyo hata pikipiki mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuanzisha hapo. Kwa beba watu boda hapo hiyo mpaka upande wa Burundi kule. Na nilikuwa nachukua hela ndefu 5,000 10,000 enzi hizo.
Ambao sasa hivi 5,000 10,000 4,000 3,000
Sasa hivi naenda kwa 2,000 tena mtu ehe, lakini kipindi hicho nilikuwa nachukua hadi 10,000 kwa sababu mtu ndio, kwa sababu mtu anawaza nipande baskeli, natoa 10,000 unamshusha boda kule.
ya zamani. Na 10,000 ya zamani sio inasoma kama laki nzuri sana.
Kwa hiyo nilikuwa napata hela kweli, nilianzisha mimi. Lakini kwa Ngara hii pia nilipojenga nyumba yangu ya kwanza nilitumia tofali za kuchoma. Nikawaza hivi, mbona ni hasara kubwa, kwa sababu fundi aliniambia kwanza alete tipu 30, tuna hii nyumba inaisha. Nikaleta tipu zimeisha, nyumba hata nusu bado. Kaona haya makadirio ya wanajengaji, michanga nikatumia mingi, simenti nyingi, muda, yani unajenga nyumba utazao unajenga hekalu au ikulu. Nikasema huku Ngara ni tatizo. Ndio sasa nikaona hapana, nikaleta mradi sasa wa tofali za block, nikauanzisha. Nikataka kuweka Kabanga, nikakuta gharama za kuvuta umeme ni nyingi, nikaamua kwenda Rulenge. Gharama zile ambazo ningevuta umeme Kabanga, kule Rulenge niliweza kununua eneo, nikavuta na umeme wa REA, nikapata, nikaanzisha, nikapiga tofali. Sasa wateja sasa ikawa mtihani, tofali ninazo jamani, hizi tofali jengeni, hizo vitu gani eti hizo ikipiga risasi?
Wageni hawazijui.
Nikamwambia kwani tuko vitani hapa, hizi ni nyumba ambayo tunaishi Dar es Salaam sisi huko, nunueni tofali.
Inaingia.
Nikaona isiyo tabu, nikaanza kujenga nyumba mwenyewe. Nikaanza kujenga nyumba kiasi kwamba watu waone hizi tofali hizi zinaingia ngapi, zinajenga nyumba kwa muda gani na gharama ipi. Kwa hiyo nikaanza kujenga, baadaye sasa ndo nikapata kazi pale NMB ya Ngara hiyo yote ile walinunua tofali za kwangu. Ule mkandarasi alijenga benki yote ya NMB alinunua tofali.
Ndio kwanza kukuamini.
Ehe, yule ndo mkandarasi wa kwanza nilijenga naye. Mkandarasi wa pili alijenga majengo ya TANESCO ambayo pale wanapaita TANESCO pale na Katunga Singara.
Napajua.
Yule majengo yale yote baadaye sasa ndo na wateja wengine sasa watu binafsi wakaanza kuzinunua, wanajenga wanajenga wanajenga.
Wakaanza kuamini sasa.
Mwisho wa siku wengine wameona ni fursa wakaleta viwanda, lakini mimi ndo nilianza na nilianza kwa tabu. Yaani mteja unamwambia hizi tofali, anakwambia mimi sizielewi hizi. Kwa hiyo kweli mimi nilianzisha tofali za bloku na leo hii zimeinua hali ya wananchi Ngara, na ndio ujenzi nafuu tofauti na tofali za kuchoma. Kwa hiyo wanaozielewa sasa hivi washajua ujenzi nafuu ni tofali za bloku, sio tofali za kuchoma.
Kwa hiyo mtazamaji sasa na kwa wale ambao kwa wanawaza bado mwanzisho, kumbe Ngara ni wewe ndio ulianzisha tofali za block kama nilivyokuwa nasikia, kumbe ni ukweli. Lakini pia umenipa kitu kipya cha kuanzisha mabanda umiza ambayo siku hizi tukienda tunaangalia Simba, Yanga na mechi nyingine mpaka za nje.
Mabanda umiza. Ndio. Mimi ndio mwanzilishi pia.
Lakini pia kuna hiyo la Bagamoyo, dereva wa taxi wa kwanza.
Ndio,
Kumbe kuna vitu vingi, kuna vitu vingi sana ambavyo pia vijana na sisi na wengine ambao wanatazama pia wana kitu cha kujifunza kwamba tusiwe watu wa kung'ang'ania kitu kimoja tu, tunajaribu jaribu mpaka tuone tunatokea wapi tu.
Yaani kikubwa tunatakiwa vijana na si vijana yeyote mwenye uwezo, mwenye nafasi. Kwanza Lazima ujue changamoto hapa ni nini. Ukishajua changamoto, angalia uwezekano wa kufanya hiyo changamoto iishe. Kwa hiyo kuna fursa nyingi Ngara, kuna fursa nyingi sana. Sema wengine hatuna uwezo. Yaani Ngara tu, laiti ningekuwa na uwezo na nani, mimi ningetengeneza vitu vingi Ngara. Ngara hii leo inahitaji sehemu ya utalii wa watoto, wanahitaji sehemu ambayo watoto watakuwa waende waone wanyama, watoto wapate sehemu za bembea, waone vibaiskeli, wapate farasi, kuogelea swimming pool za watoto, sio nini, yani sehemu ambayo wanaita recreation, yani watoto sehemu yao ya kufurahi.
Hata sehemu ya kuogelea, sehemu ya miti kutengeneza zipo. Hata watu wazima kuogelea mpaka waende Burundi.
Unaona? Leo hii ndio hivyo, leo hii mtu akitaka kwenda, mfano mtu akienda Zanzibar, akaenda ile wanaita Zanzibar Zoo, akienda pale kuna kitu atajifunza. Akitoka pale aje Dar es Salaam, aingie pale wanaita Dar es Salaam Zoo. Akitoka pale aende sehemu wanaita Fun City. Yaani hizo sehemu akipita tu hizo sehemu tatu, yaani lazima atapata idea ya kwamba Ngara hivi vitu vinahitajika. Leo hapa watu wa Burundi hawamjui Simba, wanamuona tu kwenye ma TV. Lakini ukiweka Simba hapa Ngara, tukaomba labda tukaweka sehemu, watu wa Burundi na Rwanda watakuja kuangalia Simba. Ukiweka chui watakuja, ukiweka pundamilia watakuja, na wanyama wengine wote, mamba sio nini, unaweka, watakuja, watalipa hela, alafu sehemu ya bembea watoto wetu watafurahi. Leo mtu akitaka kutembeza watoto hapa anawaza kuwapeleka Rusumo eti kuangalia maji yanavyoporomoka, anawaza sio apeleke huko, wenye uwezo ndio anawavusha huko Mwanza, Kahama. Lakini yote ardhi tunayo Ngara, ila watu wengine wana mahela wameweka benki, wamewakumbatia, hawajui wafanye nini. Kwa hiyo
Unawauzia idea hapa, wanasikiliza, wanaona.
wasikie, wakiweza wafanye, kwa sababu wakifanya bado tunapata watu wa Ngara, sio mimi, yani watu wote, hata na mimi watoto wangu siku wataenda kutembea haya mazingira. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa watu wa Ngara tuwekeze, tufunguke.